Sheikh wetu anasema yani katika mara kwa mara Sheikh Ismail, Allah amhifadhi na ampe umri pamoja na afya, yani katika mazungumzo yake husema mara kwa mara hii da'wa mambo matatu ndio inatakana katika hii da'wa. Tunatafuta three things, yani mambo matatu. Ya kwanza, wanawake wakae manyumbani, wanawake wakuwe na sifa ya kukaa manyumbani, si kuzurura, kukaa katika manyumbani. Ya pili, wanaume warudi katika msikitini, watoto wasome madrasa, waingie katika duksi na madrasa wasome dini. Anasema hizi tatu ikipatikana katika umma, basi umma wanasonga mbele, wanakuwa na ile taratibu kusonga mbele. Anasema leo, anasema wanaume inatakana wako katika barazani, kukaa nje, kupiga gumzo, yani story, warudi katika msikitini. Wanawake wakae katika manyumbani, watoto warudi katika masomo ya dini, umma inasonga. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama yake Rasul sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu walitoka Maka wakiwa watu wawili, hijra tena unajua, walirudi wakati kurudi kwao kwa Maka walirudi wakiwa 10,000. Unaona vile umma wanasonga from 2 to 10,000, watu 10,000. Muda kidogo tena Hunaini ikakuja wakakuwa watu 12,000. Muda kidogo tena Tabuk ikakuja wakafika 30,000. Muda kidogo sasa ikakuwa hajatul widaa, ile haji ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuwasindikiza na kuaga watu 100, watu 124,000 walihudhuria katika hiyo Arafa na katika hiyo uwanja. Unaona vile umma inasonga mbele. Na anasema hiyo kitu kutoka Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka na kwenda Medina ilikuwa tu after 8 years ndio hii mambo yote imetokea. Umma walienda kwa sababu gani? Wakati umma ile fikra, ndugu zangu, inapatikana, watu wanafanya dawa harakati. Lakini anasema ndugu zangu, kama umma hawatafanya ile harakati ya dini, umma hawatakuwa kiumma, na siku baada ya siku umma wanarudi nyuma. Anasema wanarudi nyuma, yani vitu mingi itakuja kujitokeza. Ndio anasema mara mingi wakati ikifika tashkili sasa hivi, unaona sasa hivi tashkili ikifika na anapo tayari, basi anasema shetani kidogo naye anakuweka tashwishi, anakuweka tashkili, anakuambia hii maneno masheikh wanazungumza ni maneno mazuri na ni kitu sawa, lakini shida hawana hawali yako, hawakujui kichini chini, shida yako ni nini, hawana habari na wewe. Sasa anasema eleza, akikwambia hivyo zungumza naye, mjibu. Unajua amezungumza na wewe, si ndio? Mjibu. Anasema taqdim al-amri din min amri daruriyat, ni kutanguliza dini na kuchelewesha dunia. Hivyo nikifanya ndio Allah anataka inshallah. Kubali ndugu zangu. Na anasema tu watu mara kila wakati watu wanakuwa hali tatu. Katika khuruj watu wanakuwa hali tatu. Kuna mtu anatoka wakati wa fursa, yeye akipata fursa ndio hutoka, anasema ni mtu mzuri, si mtu mbaya. Na kuna mtu ni mzuri kuliko huyu, yeye hutoka wakati wa ahwal. Ahwal maana yake hali ikiharibika. Mfano amefutwa kazi, anasema acha nimalize khuruj, sina sasa, sina kibarua, yaani nikae nje. Amekosana kidogo, mke amemleta juu kidogo, anasema acha nikimbilie taamir. Unaona, anasema si mbaya, kwa sababu hata huyo amekimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule bora zaidi na anatafutwa na ni lengo, anasema ni mtu tahta talab, mtu anaenda kulingana na vile ile hamu, kuna hamu, ako tayari kwa ajili ya kazi ya dini, huyu ndio atasonga mbele. Kuna talab, haja ya dini na hamu ya dini, kama yale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba zake. Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarullah, enyi walioamini kuweni maansar, wasaidizi wa Allah, wasaidizi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaofanya nusra. Anasema Isa alayhi salam alizungumza na watu wake walipoona kufri na maasi imekithiri, watu wamezama katika kufri, akasema qala man ansari Allah, nani atanisaidia kwa ajili ya Allah kunusuru dini yake? Yani Isa alayhi salam anaomba watu, lakini hii umma anasema Allah amezungumza na direct, jamani, kuweni wasaidizi wa Allah, wasaidizi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya ndugu zangu, sisi wote tuwe tayari tashkili, na tukisemekana nani ako tayari, sisi wote tujiandikishe, na ndugu zangu tusonge, yani ili sisi tusonge sisi na tusimame inshallah. Inshallah.
Nin baa jamaaca tashkiilisay, 4 bilood baan baxaynaa, na raac bay ku yidhaaheen. Ninkii wuxuu yidhi waa raaci lahaa, laakiin dukaankan cidaan kaga tago maayo. Oo inankaaga kamaad kaga tegtid baa la yidhi. Oo markaasuu yidhi inankaygu waa nin yar waalan oo nin dukaanka lagaga tegi kara maaha, maskaxdiisu ma dhammaystirna, waa nin khafiifa. Jamaacadii way iska baxday, 4tii bilood bay soo noqotay, way soo laabteen. Waxay idhaaheen bal saaxiibkii soo salaama. Mar alla markay yimaadeen bay dukaankii tagaan.
Mise waxa dhex fadhiya ninkii laga ilaalinaya lalahaa waa khafiif ayaa dhex fadhiya. Aaba mee? Aaba warkiisa ma haysaan miya? Mee ma hayno. Waa idinkii markii noo timaadeen waan ogaayay, markaad naga tagteen bil markaad sii maqneedin buu aaba geeriyooday buu yidhi. Dukaankiina waxaa la wareegay ninkii laga ilaalinayay. Ninkii laga ilaalinayay baa dukaankii la wareegay. Adiga waxaa la doonayaa ninku hadduu niyeysto inuu diinta ka shaqeeyo oo diinta ku dhinto kusoo noolaado niyeysto, niyadaasaa Ilaahay u aqbalayaayo maalinta qiyaamaha asxaabta Ilaahay la soo saaraya. Hadduu ninku niyeysto inuu xajka tago oo baasaboorkii diyaar garaysto oo qalabkiisii diyaar garaysto ay tiisii timaado geeriyoodo, maalinta qiyaamaha isagoo xujaaja lala soo saaraya, labayk allahuma labayk isagoo lala soo saaraya. Ninku hadduu niyeysto inuu Qur'aanka dhigto oo alif loo bilaabo oo tiisii noqoto uu geeriyoodo, maalinta qiyaamaha kufaarta laga soo saaraya isagoo Qur'aankaba dhigan, niyadu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Caawa waxaa la doonaya inteenaas inaan diinta inaan ku dhimanno kusoo noolaan inaan niyeysano, insha Allah dhaca. Sidoo kale waxaa la doonaya caawa cid taxta dalab ku baxda oon jeebkooda eegin oo khasaa'inta Ilaahay. Qaar dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu qofku haddaanu lacag haysanin inaanu bixi karin. Khasaa'inta Ilahay inaad ka faa'iidaysaa la doonaya. Xoolo dirqii lama waayo, waxaad amanteed u haysana lama waayo, albaabada Ilahay inaad garaacdo ayaa la doonaya. Laakiin gudaha haddaad ka diyaar garowdo, Ilaahay baa ku diyaar garaynaya. Kharashka iyo khuruujka waxaa horeeya, khuruujka iyo kharashka.